Miradi ya mkakati ya serikali ya awamu ya tano ambao ni moja ya miradi ambayo kwa kweli ni ya kimaendeleo, kwa sababu eneo hili kwa miaka mingi halijaweza kuwa na bandari. Tumefika mahali hapa, tumeona yote yanayohusiana na mazingira wameyazingatia, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari ya mazingira. TPA wamefanya kazi yao ambayo ni nzuri na wamehusisha jamii na tumekutana na maafisa mazingira. Ni moja ya miradi ya mfano ambayo tungependa taasisi zote za serikali ziweze kuiga mfano. Serikali ya awamu ya tano, hasa tukimsifia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana inayoonyesha kwamba hata kuliko sahaulika kama huku Karema ambako watu hawakuwahi kuota kwamba kutakuwa na bandari ya kisasa, sasa hivi unaona ujenzi ukiwa unaendelea kwa kasi sana. Na vile vile tumesikia kwamba kuna mpango hata wa kuweza kuirefusha ile reli ya kutoka pale Mpanda ifike hapa. Ina maana hata huko mbeleni biashara kati ya Kongo na Tanzania itaboreka sana sana sana, kwa sababu sehemu kubwa ya chakula cha watu wanaoishi kule Kongo kinatoka maeneo haya ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba hii bandari itakuwa ni moja ya mihimili mikubwa sana ya kiuchumi ambayo itafanya nchi yetu ya Tanzania iweze kuimarika na kushamiri katika miaka mingi sana ijayo. Kwa naomba nimpongeze Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ujasiri na ukakamavu wa kuhakikisha kwamba hata ile miradi ambayo haikufikirika pale mwanzoni sasa hivi ipo ikiwa inafanya kazi, na sisi wenyewe tumeshuhudia kwamba mambo yote ya kimazingira yamezingatiwa kikamilifu. Asanteni sana TPA, na napenda niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya.
Ni mradi ambao kwa sasa serikali imeutilia macho kwa sababu tunataka tufungue haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kurahisisha mizigo kutoka Dar es Salaam inayovuka kwenda Kongo. Mradi huu ni umedhaminiwa na TPA na ni mradi ambao kwa kifupi umefuata taratibu zote za kimazingira na sheria zote za kimazingira zilizowekwa na nchi. Na hapo mwanzo tulikuwa na bandari ambayo ni natural harbor hapo pembeni, lakini baadaye walihamishia hapa, kwa maana kwamba baadaye hapa tutakuwa na barabara ya lami itakayokuja kufika hapa. Pia wameangalia pia reli ambayo itakuja kufika hapa. Kwa hivyo kwa avoid usumbufu na uharibifu wa mazingira, wameamua kuinyosha hapa moja kwa moja, kwa sababu ukitoka Mpanda mpaka hapa hii ni barabara tambalale moja kwa moja mpaka unaingia katika hii bandari.